Tusione vibaya kuwavuta kina mama wenzetu tukawa wengi zaidi, kwa sababu uelewa, kujiamini tunatofautiana. Unaona kina mama tuko wachache, bila shaka hata vikundi labda afisa maendeleo ya jamii, hivi vikundi nadhani viongezeke. Tuwe na vikundi vingi. Tukiwa na vikundi vingi maana tunakuwa na kina mama wengi. Tunapokuwa na kina mama wengi maana tunapata mawazo mengi ya kila. Tunapopata mawazo mengi hakuna mama atajinyonga. Frustration zinaisha hapa, si ndio? Tukikutana kwenye mambo yetu tunabadilishana mawazo, unafanya bidhaa hii unafanyaje hivyo. Kwa hiyo akina mama tutaendelea watapendeza zaidi hapa, lakini imependeza sana. Labda kitu kingine ambacho labda afisa maendeleo ya jamii nilikuwa nakuomba, akina mama watafutiwe masoko. Watafutieni masoko, tangazeni biashara zao wanazozifanya, mnaunganisha na masoko. Wasianze kuhangaika wenyewe kwamba ametengeneza batiki, anza kuhangaika batiki naipeleka wapi, na kwenda kumuuzia nani. Mianya ikitokea waunganisheni.
Wanawake 100 200, si mnatiana moyo? Mnatiana nguvu. Yaani mkimwona mwenzenu mmoja kama mnamwona ana nguvu fulani ya kuchukua fomu hata awe mwenyekiti wa kijiji, si mnamwambia chukua? Tuko nyuma yako wa mama. Tusimrudishe nyuma. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sio tu kwenye biashara, lakini hata kwenye wanawake na uongozi, kwa sababu tunaamini kabisa tukiwa na wanawake kwenye kamati ile, kwenye kamati ya serikali ya mtaa au ya kijiji ile, maamuzi mengi mwanamke akiwepo kuna haki itatendeka, si ndio? Na mtasimamia kwenye masuala ya ukatili wa wanawake na watoto, kwa sababu mle ndipo zinapozalishwa kamati ndogo ndogo. Sasa tukipata wanawake wengi kwenye zile kamati ndogo ndogo, ukatili utakuwepo?
Lakini tunaomba sana uendako utufikirie hizi 10% zimechelewa kwa mwaka huu. Tumetamani sana tuzipate kwa wakati ili tuendelee na kazi zetu.
Karibu mama.